Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linawashikilia watu wawili, Answari Mutalemo mwenye miaka 25 na Kennedy Muganyizi mwenye miaka 25, wakazi wa mtaa wa Kanyenye, kata Kashai, kwa tuhuma za kumuua Editha Anderson mwenye miaka 32 alikuwa mkazi wa mtaa wa Kilimahewa kutokana na wivu wa kimapenzi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda jeshi la polisi mkoa wa Kagera Saka Blasius Chatanda amesema kuwa watuhumiwa hao walitekeleza mauaji hayo mnamo Disemba 12 mwaka huu baada Answari Mutalemwa kubaini mpenzi wake Editha Anderson kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Edita alikuwa na mme ambaye ni bodaboda. Kwa bahati mbaya akawa na mahusiano ya kimapenzi na mwenzake ambaye walikuwa wanafanya kazi sehemu moja. Yule waliokuwa wanafanya kazi naye sehemu moja akaingia uwivu baada ya kuona yule mpenzi wake ameanzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Yaani hao wote wawili ni wezi. Lakini kwa sababu kaanzisha mahusiano na mwizi mwingine, roho ikamuuma. Badala yake siku ya siku akamuita sehemu ambayo aliona yeye kwake itakuwa rahisi kufanya tukio ambayo kwa muda mwingi walikuwa wakikutana, akamniga kwa kutumia mtandio na hatimaye wakashirikiana na mwenzake kumuondoa hapo na kwenda kumweka kwenye eneo jingine ili asiweze kutambulika kirahisi.
Tuendelee na Kurasa. Waganga wa tiba asili na wauzaji wa dawa asili manispaa Tabora wameapa kuimarisha ulinzi wa misitu na mazingira, huku wakisema kuwa watashirikiana na mamlaka zingine kuwakamata wale wote wanaoharibu mazingira kwa kukata miti hovyo. Wakizungumza wakati wa zoezi la upandaji wa miti katika hospitali ya wilaya Tabora, lengo likiwa ni kutunza misitu na kuendelea kuilinda miti dawa kama vile mipera, wamesema lengo lao kubwa ni kuhakikisha misitu na mazingira kwa ujumla vinahifadhiwa.
Kwa tumeona tuiunge mkono serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuimarisha mazingira. Miti ni afya, miti ni dawa.
Kwa mtu yoyote anayodiriki kukata mti, tutahakikisha tutashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha hawa watu wanakamatwa na wanafikishwa mahakamani.
Tumejikita zaidi kwenye kuwaelimisha watu na kuwapa mwongozo watu ili kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, kwa maana kuna watu wengine wanakuwa wanakata miti, wanakuwa wanaharibu miti pasipo utaratibu maalum. Watu kama hao tumekuwa tunawachukulia sheria mbalimbali kwa ajili ya kuwadhibiti.
Wagonjwa watapata matunda. Kuna wakati mgonjwa anaweza kaona passion akatumia. Kwa hiyo kiafya ni nzuri zaidi, itaboresha pia. Kuna watu hawana uwezo wa kununua matunda, akifika hospitali ya wilaya hapa akatibiwa, akila hata na passion moja sio mbaya, anakuwa ameongeza kinga, ameongeza virutubisho katika mlo wake. Kiafya iko vizuri sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na wazamiaji wa shirika la meli nchini TASHICO limeendelea na juhudi za kuinasua meli ya MV Serengeti iliyotitia sehemu yake nyuma na kutishia kuzama kwenye ziwa Victoria ilipokuwa maegeshoni kwenye bandari ya Mwanza South. Wakizungumza, mkaguzi msaidizi wa jeshi la Zimamoto na Uokoaji Saidi Sekibojo na kaimu mkurugenzi wa shirika hilo Alphonse Sebukoto wamesema chombo hicho kilichositishiwa shughuli za usafirishaji tangu mwaka 2016 kimetitia usiku wa kuamkia Disemba 26, ambapo uchunguzi wa awali umebaini sababu ni kuingiza maji, huku akiwatoa wasiwasi wananchi kuhusu usalama na chombo hicho na kuopolewa kikiwa katika hali yake ya awali.
Kwa hiyo uwezekano wa kuinyanyua huko ni mkubwa. Hakuna madhara yoyote ambayo yamepatikana kwenye chombo, kwa sababu baada ya kuwa kimeingiliwa na maji, chenyewe kilishuka kutokana na wingi wa maji ambao ulikuwepo ndani ya nini, ya meli. Kwa hiyo zoezi linaloendelea ni namna ya kuweza kuinyanyua ili kupunguza wingi wa maji ambao uko kwenye ziwa kuingia kwenye mianya mingine.
Meli hiyo kama tulivyosema imeegesha tangu mwaka 2016, na ikumbukwe kwamba mwaka 2018 serikali iliweka mpango mkakati wa kutengeneza meli zote za serikali zinazosimamiwa na kampuni ya TASHICO, na mpaka sasa kumeendelea mpango wa kuzitengeneza, na hii meli iko katika awamu ya mwisho ya mpango wa matengenezo ambavyo ingeingia kwenye bajeti ya serikali ya mwaka 2025 na 26.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lawrence Rupokela. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.